Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ningependa kuja na kusemesana nawe mchana wa leo, nikimshukuru Mungu kwa sababu ya afya, uzima na zaidi ya yote kuendelea kunilinda, kuendelea kuniongoza katika njia zangu. Zaidi ya yote neema yake inaendelea kuniongoza, inaendelea kunitosha. Basi nachukua fursa niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote mlipo, ningependa tuweze kujadiliana pamoja kuhusu hili neno la Bwana. Na kwanza niwashukuru sana sana kwa sababu ya ibada ambayo tumeweza kushirikiana katika Jumapili iliyopita, ibada ambayo imekuwa ya neema mingi, ibada imekuwa na baraka mingi. Nataka nimshukuru Mungu na niseme sifa na utukufu ziweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kwa wale ambao wote mlijitolea na kujiunga pamoja nasi, tunashukuru. Na kama mtumishi wa haya madhabahu, nataka niwashukuru sana na niseme Mungu awabariki. Basi leo mchana wa leo nimesikia tu nikuje ninene na wewe unayenitazama, my brother, my sister, wherever you are. Mchungaji uko pale, nimesikia tu nikuje ninene na wewe mchana wa leo. Na leo ningependa kuzungumza kuhusu the grace of God, neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wengi wetu hatuelewi na maana ya neema. Wakati mambo zinazofanyika katika maisha yetu, katika mambo ambayo unafanya, unasikia mtu akisema ni neema tu imenitosha, lakini haelewi na maana ya hiyo neema. Hiyo neema anasema haelewi imetoka wapi. Bwana asifiwe. Anaona labda kama ni zile pesa ambazo ako nazo zimemweka vizuri, anaona ni kama vitu ako navyo vimemweka vizuri ama vimemfanya akuwe vile alivyo. Anasahau ya kwamba neema inatoka kwa Mungu na Mungu ndiye anayepeana hiyo neema. Bwana asifiwe. Ukiwa na neema ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakushinda katika maisha yako. Hakuna jambo ambalo linaweza likakulemea. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufinyilia wakati ambapo neema ya Mwenyezi Mungu imekutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Especially women of God.